Bana, inakuwaje? Mambo vipi? Shwari, I hope you good. Hii hapa ni East Africa TV ambayo unaitazama. Leo tupo live location, tumedondoka pande za Kimara na kilichotuleta huku kuja kufanya mahojiano na huyu mzee ambaye unamuona hapa, anadai ni baba mzazi kabisa wa msanii Ruby Helen Majeshi. Kama unaisikia jina Helen Majeshi Ruby, huyu ndio babake mzazi kama unavyomuona, na kazi yake kubwa ni fundi ujenzi. Kama unamuona hapo t-shirt yake imechafuka rangi rangi, alikuwa anapiga rangi kwenye nyumba. So tumekuja kufanya naye mahojiano hapa na pale. Mzee wangu, shikamoo.
Marahaba, habari ya kwako?
Salama mzima?
Habari ya majukumu?
Majukumu yako poa kabisa.
Uniona kama chuma yani. Yeah.
Kama?
Yani ni mzima kama chuma yani.
Labda kwa mtu ambaye anakutazama anatamani akufahamu wewe ni nani hasa na kipi ambacho sasa kimetuleta sisi huku labda.
Mimi ni kweli nikiwa kama baba mzazi Ruby ambaye anatumika kwa jina la Helen Majeshi, ni sahihi kwa sababu ametumia ubini wa babu yake upande wa mama, si ni kawaida. Mimi naitwa George William Mabewa, Stefano Mabewa, ni mzaliwa wa Tanga, Muheza, kijiji cha Misozwe. Hivyo ni wazi kabisa yule ni mtoto wangu, na kuna mwingine ambaye ni mdogo wake Steve wa kiume. Wote hao ni kwamba ni watu ambao wana vipaji vya usanii na sanaa ni kitu ambacho alianza nacho muda mrefu. Yeye Ruby kama Ruby ambaye ni Helen, si ndivyo? Yule alianzia historia yake kuimba kwaya Msimbazi na hatima yake ameishi kwenye mazingira magumu sana, ni kweli, katika utafutaji wake wa kipaji kile, na hatima yake akaja akawa kama mkufunzi wa pale THT wakati wa ukurugenzi akiwa ni Ruge. Hivyo basi ndipo walipomweka pale, wakaja wakazinguana na Ruge kidogo. Kawaida kwenye sanaa, kawaida kwenye sanaa.
Mimi mzee wangu George, nataka uangalie kamera afu utoe sauti kidogo tunavyozungumza, au vipi bana? Ehe. Ruby ni mtoto wako ngapi?
Wa kwanza. Yaani yule ndio firstborn, alafu best yangu sana. Yaani ni rafiki yani, unajua? Yeah. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi sana napenda kuchati naye, tunazungumza mengi na tunashirikiana mambo mengi, matatizo mengi tunashirikiana. Hali kadhalika hivyo yani.
Ruby, labda mtu anataka kufahamu ulimpata ukiwa na umri gani, Ruby mwenyewe?
Wakati huo nikiwa bado kijana, lakini nilikuwa na umri kama miaka 20 hivi. Yeah.
Moja kitu ambacho Ruby huwa watu wanadai sana, hata hasa kwa watu wa mitandaoni na mashabiki zake, wanasema Ruby ana kiburi sana. Wewe ndo mtoto wake, mtoto wake wa kwanza, mtoto wake wa kike. Na hii comment inasema hivi Ruby ana kiburi sana, au kwenye makuzi yake Ruby ushamwona hiyo kitu?
Wengi wanazungumza hivyo, lakini si kweli. Kiburi chake cha kwamba labda ni kiburi kwa kugombana na watu, hapana. Badala yake ni kwamba yule ana misimamo. Vile unavyokuwa na misimamo watu ndio watakapo kuona kwamba unadharau. Lakini ni mtu ambaye hapendi kuonewa, ni mtu ambaye huwa ana maadui wengi, kwa sababu wasanii wengi sasa hivi wameibuka, lakini bado yeye atabaki kuwa ni mainyota tu. Ya, kwa sababu ya kipaji chake na sauti yake. Kwanza ni mtu ambaye anaweza kaimba live kiasi kwamba wasanii wengi hawana hicho kitu. Kwa hiyo mimi nafikiri ni chuki tu za baadhi ya wasanii au baadhi ya watu. Lakini yeye huwa kinachomfanya mpaka wamuone ni kiburi ni misimamo. Ya. Ya.
Na kitu kingine ambacho anaonekana nacho sasa hivi, wanasema Ruby ana stress kama ana mawazo, na moja kitu ambacho kinampa stress au mawazo ni issue za mahusiano na issue za mziki. Ukizungumzia za mahusiano kutokana na baby daddy wake Kusah ambaye amepata naye mtoto mmoja, na issue za mziki kama hichi ambacho kinaendelea kwa sasa kwenye mziki wake. Wewe huwa unazungumza na Ruby kuhusiana na hizi stress zake ambazo watu wanadai kwamba Ruby ana stress.
Hizo stress kwa kweli sidhani, kwa sababu ni kweli alikuwa na mahusiano na Kusah na ndio amezaa mtoto yule pale Hali ambaye ni mjukuu wangu. Hayo magombano ya mahusiano yapo. Mimi sitaki niingie sana huko kwa sababu ni mzazi, lakini kuna yale ambayo niliweza kuyaingilia mimi kati wakati ule wana maugomvi ya kati ya yeye na nani na Kusah, na mimi ndio nilifanya hilo suluhisho la kuona kwamba, kwa sababu mimi niliingilia kwa kutokana na swala la upande wa mjukuu wangu tu, kwa maana ya kwamba hawakufuata taratibu za kwenda kwa mzazi na kuweza kuwakaribisha kwamba labda aidha kuna chochote barua au nini za utambulisho hakuna. Baada ya kwamba Ruby ameshajifungua, wakamchukua mtoto akiwa na miezi 2 kumpeleka kwao Lushoto Bumbuli. Mimi nikaona hii si sahihi, ndicho nilichoingilia kati kwenye masuala ya ustawi wa jamii, nikachukua mjukuu wangu nikamkabidhi Ruby kwamba lea mtoto wako mwenyewe. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hana matuzo yoyote anayopata kutoka kwa Kusah. Ni kawaida kwamba kama yeye ameona ameamua kumwachia mtoto Ruby, basi baadaye na yeye mwenyewe atakuja kuona hali kwamba, sababu mtoto anakuwa na rekodi.
Au sivyo? Kwa hiyo stress zile ni kutokana na zile tambo zao za wanavyorusha kwenye mitandao yao kati ya baina ya Kusah na nani na Aunty Ezekiel. Ya, kwa hiyo yale mambo mengine sasa ndio ambayo mimi sitaki kuingilia kwa sababu hayo ni mahusiano yana mwisho. Ya.
Lakini unachukuliaje hichi kitendo cha mwanao kama hivyo anaonekana kama sometimes anarushiana maneno na Aunty Ezekiel ambaye umemtaja kutokana na issue za kimahusiano ambaye anamtaka?
Sina hakika kama unarushiana maneno huko kwa sababu mimi hajanihusisha kwenye hilo. Liko ndani ya uwezo wake, liko ndani ya akili yake na moyo wake. Mimi mzazi kama mzazi na msimamo wa kwamba yeye akomae na mtoto ambaye hayuko naye mwenyewe, kwanza ni wa kike, na nashukuru kwamba anamudu. Bila shaka hajatetereka kwa chochote.
Katika mahusiano ya Ruby na Kusah walishai kuja kwako siku moja Kusah labda atake kumuoa?
Haijawahi kutokea. Na nimekuja kumfahamu mahala ambapo ni mahakamani.
Yaani Kusah mmoja kumfahamu mahakamani.
Mahakamani. Yaani sijawahi kumuona mzazi wa Kusah wala Kusah mwenyewe. Nikachukulia kile ni kitendo cha dharau. Ndio maana na mimi nilililia ile haki yangu kwamba mjukuu ni haki yangu. Yeah.
Kwa hiyo hata kati anapata naye mtoto wewe kumjua Kusah.
Kumjua Kusah.
Na yeye hajawahi kuleta kwako hata kumtambulisha mara
Na kumtambulisha hata mara moja. Kwa hiyo hayo ndio maana nilichukia sana kwa kweli. Yaani nilichukia kwa kutokana na kwamba kwa sababu lile swala limekuja kuibuka kwenye magombano ya kupasuliana vitu ndani na nini. Ingawaje sijajua chanzo ni nini. Unajua mahusiano yana siri kubwa. Yeah. Na yule ni binti yangu, hawezi kuniambia info kwamba baba kuna 1 2 3. Ingekuwa wa kiume ningekaa naye chini angenieleza.
Huwa unamshauri chochote nani Ruby kwenye issue zake za kimahusiano, huwa anamuingilia au unamshauri chochote?
Bana, mimi ninachomshauri awe na msimamo huo huo kwa kwamba atakuja kupata mtu ambaye na yeye ana msimamo ambaye atamsaidia hata kwenye maisha yao ya muziki na kadhalika. Ya.
Wewe ungependa labda Ruby awe na mwanaume wa aina gani? Ndoto zako wewe labda mkwe kama mkwe unataka mkwe wa aina gani?
Mimi yoyote atakayeniletea mradi amempenda yeye basi. Ya, kwa sababu mtoto hachaguliwi mke wa kuoa au sivyo, wala mtoto wa kike hachaguliwi mahusiano na mtu. Hilo liko kwenye maadili yao, yani kwenye maadili iko nje ya uwezo wangu. Ya, ila atakayeniletea bwana baba huyu ndio mwenzangu, mimi nitampokea kwa mikono miwili kwa sababu si wamependana. Hata Kusah kama angeletwa kwangu, mimi ningeweza kutetea upande wake kwamba hapana wanangu, nyinyi ni watoto zangu wote, msiishi hivyo. Lakini kwa sababu ni kitu ambacho hawakunishirikisha tangia awali kwenye mahusiano yao, ndio maana na mimi nilichokuja kulilia ni lile tunda langu ya mjukuu wangu ya. Na hata hivyo sio wangu peke yangu, hata wao kama watajirudi baadaye tunaweza tukakaa tukazungumza kaisha. Ya.
Moja ya changamoto kubwa kwa mastaa Baba Ruby ni kuonekana kutokuwa karibu na wazazi wao wa kiume. Kuna wastaa wengi sana hawapo karibu na wazazi wao wa kiume, kina Diamond, kina Ommy Dimpoz, kama Barnaba. Ruby vipi support yake kwako kama mzazi?
Mimi support yake kwangu ni kubwa sana na sina baya la kumsemea lolote, kwa sababu ndio ninachokuambia kwamba sisi ni mabesti. Yaani mimi na yeye ni marafiki wakubwa. Ya. Kwa mengi ambayo ni ya undani huwezi kuyasema kwamba bwana mtu fulani ananisaidia hiki, ananisaidia hiki, hapana. Badala yake mimi nimjenge maendeleo yake kwa baadaye, kwa sababu tayari ana mtoto. Yeah.
Labda chochote ambacho sisi hatukijui kuhusiana na Ruby, unaweza kutupa exclusive leo. Ruby labda ni mtu aina gani? Ruby ana tabia gani ambazo kwa nje watu hawamjui, wamjua tu kidogo kwenye issue za muziki?
Of course kwa sababu ana maisha yake huko kwake, sasa mengineyo mimi siwezi kuyajua sana. Kwa sababu sasa hivi yule ni mtu mzima, anajitambua na anajulikana na anatembea nchi mbalimbali. Kwa hiyo ana vitu vingi vya kujifunza ambavyo yeye kwenye maisha yake atakachoona kwamba hiki kinanifaa ataendelea nacho. Kama atasupport kwamba niendelee na muziki au anaweza kawa na biashara zake afungue hapo baadaye, sawa. Lakini mimi ninachomtaka ni kwamba azingatie sanaa ina mwisho. Vipaji vinakuwa, wanaongezeka wasanii wa kila aina. Kwa hiyo yeye azingatie maendeleo yake ya muziki. Kile kidogo anachokipata akizingatie, ndio ushauri wangu unaotoa. Akizingatie ukifanyia maendeleo ya baadaye. Yeah.
Na ile la mwisho, ile ambalo anazungumza sana kugombana na Aunty Ezekiel mitandao, natamani useme lolote labda au umwambie chochote.
Kusikia. Sijawahi kusikia wala hajawahi kunihadisia kwamba wanagombana. Na huwa anakwepa sana. Ruby huwa ni mambo ya scandal kwenye mitandao. Huwa anakwepa. Yaani mara nyingi sana mimi ninachokijua hata kwenye Instagram kwenye nini anaficha sana kuhusu mambo yake. Hapendi kila mtu ajue.
Lakini linaonekana na watu wanalijua, mbona liko wazi kabisa.
Sasa hao wanaolizushia hilo ina maana yeye sasa ndio wanaomtafutia ugomvi, lakini sio ugomvi, wanamtafutia kiki. Yeah, kwa sababu waache kufanya shughuli zao mzungumzie yeye. Ni vitu viwili tofauti.
Kama mzazi basi unalipi la kuzungumza kuhusu hili kuonekana kama anarushiana maneno sana Aunty Ezekiel mitandao, na hata kama hujalisikia lakini sisi tunayaona.
Mimi ninachomshauri yeye kwanza asisikilize mambo ya mitandaoni na wala asiwe na stress kwenye hayo, ili yeye aweze kufaulu mambo yake, asisikilize kelele za wanaopiga kelele. Yeye badala yake asimame kwenye msimamo wake, kama ninavyokuambia kwamba Ruby ana misimamo, ndio maana anaonekana jeuri. Kumbuka kwamba walishindwana na Ruge ni kwa sababu ya misimamo. Sitaki kusema sana mengi, lakini najua kabisa kwamba wao walishindwana na Ruge kwa sababu ya misimamo, na Ruge alikuwa hamlipi stahiki zake vile inavyotakiwa.
Mara mwisho kuongea naye lini Ruby?
Mimi kila siku naongea naye.
Unaweza kuchukua simu tukampigia kidogo kaongea naye hapa. Anza haamini kama ndio baba yake Ruby kabisa.
Sijamwandaa, kwa hiyo si vizuri kumtafuta, yuko kwenye mambo yake. Badala yake mimi nitamtafuta. Yeye mwenyewe ataona kwamba tumefanya kipindi na sijazungumza baya kuhusu, na sihitaji kuzungumzia chochote kibaya watu wakaninukuu vibaya. Yule ni binti yangu na ndio msaada wangu na tunashirikiana. Yeah.
Wewe unaitwa George. Ruby anaenda kama Helen Majeshi. Kwa nini asingeitwa Ruby George?
Yule anaitwa Ruby, yule anaitwa Helen George. Ili la Majeshi kaweka la babu yake. Ina maana sio mbaya. Lakini yeye anaitwa Helen Majeshi, George Majeshi. Yeah.
Na mama yake yuko wapi?
Yupo.
Bado mpote.
Hapana. Siku nyingi tu yuko na maisha yake na mimi niko na maisha yangu.
Mlishaachana.
Kitambo sana. Lakini tunashirikiana. Lakini tunashirikiana.
Mliachana baada ya kumpata Ruby au ilikuwaje?
Hapana. Kumbuka kwamba mamake Ruby nimezaa naye watoto wawili. Wa kwanza ni yeye Helen, wa pili Steve. Na yeye vile vile yuko kwenye mambo ya uimbaji. Ana sanaa, yeye ni niseme kwamba naye anaanza, japo hajajulikana, lakini msanii mmoja mzuri tu. Kama endapo atapata sponsor, watu watakuja kumshangaa na yeye.
Kwa hiyo hata mama yake Ruby pia ni msanii.
Nani mdogo wake Steve. Yeah. Na huyo naye nafikiri yuko kwenye changamoto za kutafuta sponsor, kwamba akipata washirika wa kumshika mkono basi. Yaani hata tunapozungumza, kama hata wewe unaweza ukamuingiza kufanya naye kipindi, ukamuingiza akatoa ngoma studio, watu wataiona.
Basi mimi nikajua mama yake Ruby au wewe msanii kwa sauti anayoimba labda amerithi.
Nilikuwa msanii.
Au ulikuwa msanii?
Mimi ndio nilikuwa msanii.
Kwa hiyo amerithi.
Amerithi kwangu. Na mimi nilishafanya muziki hata na TOT ya Chimenengule, kina Banza, kina Waziri Sonyo, Bali Bakule, unaona bwana, kina Abdul Misambano, Mwina Panduka, Toto Tundu, hao wote ndio wataja. Ni watu ambao nimefanya nao muziki. Shebidu marehemu ambaye alikuja kufa kwenye ajali ile ya kina Isa Kijoti, wote nilikuwa nao. Kwa hiyo no.
Mtoto wa nyoka ni nyoka.
Asante sana.
Bana huyu hapa bana baba yake Ruby mzee George, hapo umemsikiliza, umeenjoy. Ni fundi ujenzi. Labda kwa mtu anayekutaka umpigie rangi, umtengenezee nyumba yake kama hivyo, anakupata vipi?
Mimi napatikana kupitia simu yangu. Napatikana kupitia simu yangu ambayo hata namba zangu nitazitaja hapo. Mwenye kunihitaji yeyote tunaweza tukakaa kwenye mazungumzo. Mimi najiendesha binafsi kwa sababu sio kama nipo kwenye kampuni, hapana.
Mtegemei labda kwa sababu mwanao star, wewe bado tena fundi ujenzi.
Na hiyo ndio kitu ambacho mimi sitaki kumpa mawazo sana, kwa sababu mimi namtaka yeye awe na maendeleo. Sio mimi tena nimbane nimtegemee yeye, ina maana nibweteke, hapana. Na wakati bado hata na mimi nimerudi kwenye shughuli hizi za ni kipaji ambacho nimerisi kutoka kwa babangu. Mimi babangu ndo alikuwa fundi mjenzi. Kwa hiyo nimerisi kazi za mzee wangu. Yeah.
Bana hii hapa tano mzee. Bana mzee George babake na Ruby hapa hapo umemsikia. Kama una comment yoyote na wewe unaweza kuachia hapo chini kupitia YouTube ya East Africa TV au fika mbali zaidi kwa mitandao yetu ya kijamii kama Instagram @EastAfricaTV, facebook.com/EastAfricaTV na Twitter ya East Africa TV. Mimi naitwa Shineda himself, we out.